Moja kwa moja mtazamaji, tunaanza na mtihani wa KCSE ambapo waziri wa elimu anasema kwamba ni rununu mbili pekee zitaruhusiwa kwenye kituo cha mtihani wa KCSE ili kuzuia visa vya udanganyifu kwenye mtihani huo. Waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema usimamizi mmoja wa kituo cha mtihani na afisa mmoja wa masuala ya usalama ndio pekee watakaoruhusiwa kuwa na rununu kwenye kituo cha mtihani wa kidato cha nne ambao umeingia wiki yake ya pili. Wycliffe Oketch ana taarifa kamili.
Profesa George Magoha alikuwa jijini Kisumu kukagua mtihani unaoendelea wa kitaifa wa kidato cha nne ambao umeingia wiki yake ya pili. Magoha akiwahakikishia watahiniwa kuwa kutakuwa na uadilifu kwenye mtihani huo, huku akipuuzilia mbali madai ya baadhi ya vyombo vya habari kuwa kuna udanganyifu kwenye mtihani huo.
A leakage in an exam means that you have the paper way ahead of the process, several days or even a month before, like used to happen. When our children are already in the classroom, the people who are breaching the integrity of this exam, and they are very few, they are doing so to justify the money that they have collected from stakeholders who don't value their children. And I don't think they are going anywhere. And when I give you my own assurance as the head of the education sector in this country that the examination has not leaked, take it to the bank.
Kwa minajili ya kuimarisha juhudi za kuzuia visa vya udanganyifu, Waziri Magoha amesema msimamizi mmoja wa kituo cha mtihani na afisa mmoja wa usalama ndio wataruhusiwa kuwa na rununu kwenye kituo hicho kwa sababu za dharura.
We have now come to a very painful conclusion that we do not need cell phones in examination centers, except two cell phones for emergency purposes. One that shall be with the head, with the center manager, and another one with one of the security men. Reason being, there could be something that is interactive, a child may fall sick, and there may be need for communication. But for all the other mortals like myself, the invigilators and supervisors, and the other security people, they will leave their cell phones at home. They don't need them.
Alisisitiza haja ya watahiniwa kufanya mtihani wao bila matatizo. Wakati huo huo, Waziri Magoha alisema
In terms of the marking process of the Kenya Certificate of Primary Education, we are doing extremely well. We are about to complete the composition and insha, and we have no doubt that subject to the availability of His Excellency the President, we should be able to give you the results either later this week or at the very latest early next week.
Watahiniwa wanafanya mtihani wa masomo wa hisabati na biolojia hivi leo. Wycliffe Oketch, Kurunzi.